Simu kutoka polisi, askari akiniarifu kwamba wanashuka huku mtaani kwangu. Kwanza wako mtaani kwangu, kuna tukio na mimi nilikuwa niko mjini. Sasa baada ya kupata taarifa, kwanza nilisema anyway, pengine kwa sababu hawakuweka wazi kwamba wananiitia nini, nikamwambia katibu wangu hebu akimbie mara moja afike eneo la tukio wakati mimi nashuka. Basi baadaye katibu amefika akaniambia, bwana, watu wako wengi, kuna tukio limetokea, kwamba kuna watoto wametumbukizwa shimoni. Sasa bahati nzuri haikupita hata dakika 10 nikawa nimeshafika eneo la tukio na nimewakuta maaskari wakiendelea na zoezi la uokoaji. Walikuwepo askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la uokoaji, hao wazima moto wakiendelea kutoa miili. Sasa tulichoshuhudia ni kwamba miili imetumbukizwa kwenye shimo la choo na maaskari ndio wametoa hiyo miili. Hivi sasa tunapozungumza tayari zimeshapelekwa mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Mwenyekiti, wewe ni mwenyeji wa eneo hili, labda sasa kwa mazingira ya nyumba ile, labda ilikuwa tayari inaanza kukaa watu, haina watu ama ni ya nani? Lakini majirani mkiongea nao hawakuwahi kuona movement zote za huyu kijana na
Kwa taarifa za mapema sana, ni mapema sana kuzungumza kwamba kama waliwahi kumwona ama hawakuwahi kumwona. Kwanza huyu kijana hana muda mrefu sana kwenye mtaa wetu. That's number one. Number two ni kwamba ile nyumba mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba si nyumba ambayo mtu anaishi, ni nyumba ambayo bado inaendelea kujengwa, kwa hiyo hawajahamia bado. Na ukiangalia mazingira yenyewe ni muda mrefu sana hata hakuna mtu ambaye ameweza kufika maeneo yale. Na eneo lenyewe ukiangalia ni eneo kama la, si eneo la watu wa kawaida, ni kama watu ambao wanaoishi ni watu wa middle class. Sasa watu wa middle class mara nyingi unakuta ni watu kila mmoja na geti lake, hakuna mtu ana time na eneo la jirani yake na nini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na imekuwa ni vigumu sana hata wao wenyewe kutoa huo ushirikiano wa kutaja jina kwa jeshi la polisi.
Jina lako kifa sawa?
Mimi naitwa Daudi Safari, ni mwenyekiti wa mtaa wa Olkerian, kata ya Olasiti.
Poleni sana.